Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunakupeleka nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa uhusiano kati ya moshi wa kuni na saratani ya mapafu.
Kwenye nyumba zile za mabibi zetu za nyasi zimefunikwa, alafu yeye anapika ndani, labda siku hiyo mvua inanyesha, ana mtoto mgongoni, hiyo moshi na yenyewe vile vile inaweza ikasababisha saratani hii ya mapafu.
Na mashinani tunaelekea Libya, mwaka mmoja baada ya kimbunga Denyo. Karibu uwe nami. Leo ni Jumanne ya tarehe 10 ya mwezi Septemba mwaka 2024. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Na leo tunakuletea mada kwa kina ambayo tunakupeleka nchini Tanzania kumulika uhusiano wa hewa safi na afya ya mapafu. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Msomaji Bosco Cosmas.
Miaka 63 tangu kifo cha ajali ya ndege cha katibu mkuu wa pili wa Umoja wa Mataifa Dag Hammarskjöld huko Ndola, Zambia, bado majibu hayajapatikana ya nini kilisababisha ajali hiyo wakati akielekea kusaka amani kwa iliyokuwa Kongo, sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii leo kwenye Umoja wa Mataifa kumefanyika kumbukizi ya kifo chake na wafanyakazi wengine aliokuwa nao, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na kumshukuru jaji mkuu wa zamani wa Tanzania Mohamed Chande Othman kwa kuendelea na uchunguzi, amesema,
And I'll keep doing everything I can to do support his work, including engaging with member states.
nitaendelea kufanya kila kitu kuunga mkono kazi yake, ikiwemo kushirikisha nchi wanachama.
And I call on them to release any relevant research and records in their possession.
Natoa wito nchi hizo zilete taarifa muhimu walizonazo. Hebu na turejee azma yetu na ahadi ya kusaka ukweli wa kilichotokea usiku ule wa mwaka 1961.
Let us renew our resolve and commitment to pursue the full truth of what happened on the fateful night in 1961.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema kampeni ya chanjo eneo la kaskazini mwa Gaza imeendelea leo Jumanne licha ya tukio la jana la jeshi la Israeli kuzuia kwa saa 8 msafara wa wafanyakazi waliokuwa wanasafiri kwenda kutoa huduma hiyo. Tayari maelfu ya watoto wamepatiwa chanjo hii leo kwenye eneo hilo katika kampeni itakayomalizika tarehe 12 mwezi huu. Na leo Septemba 10, mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 78 unakunja jamvi baada ya mwaka mzima wa mikutano na mijadala, na hivyo kuashiria kuanza kwa mkutano wa 79 au UNGA 79, ambapo kuanzia tarehe 22 vitaanza vikao vya ngazi ya juu na mjadala mkuu wa Baraza Kuu. Rais anayemaliza muda wake ni Balozi Dennis Francis kutoka Trinidad na Tobago, na anayempatia kijiti ni Philemon Yang kutoka Cameroon. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muhtasari wa habari. Na hapo baadaye basi tutaelekea mashinani. Utamsikia mwathirika wa mafuriko nchini Libya ikiwa ni mwaka mmoja tangu ya kumbe nchi hiyo.
Toka New York, sauti ya
2022 from the United Nations.
年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Lakini kumbuka pia unatupata kupitia washirika wetu mbalimbali wa television. Na unaweza kutembelea pia wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata habari, makala, lakini pia taarifa nyingine mbalimbali. Uko nami Flora Nducha na tunasonga mbele, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tarehe 7 ya mwezi huu wa Septemba, dunia iliadhimisha siku ya kimataifa ya hewa safi kwa ajili ya anga ya bluu. Maudhui yakiwa ni kuwekeza katika hewa safi ili kulinda afya ya binadamu pamoja na mazingira. Shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira duniani UNEP linasema ulimwenguni kote mtu mmoja kati ya watatu hutumia jiko yasiyo rafiki kwa afya pamoja na mazingira. Mathalani, moshi wa kuni husababisha saratani ya mapafu. Sasa ili kupata udadavuzi wa suala hilo, Evarist Mapesa kutoka mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, amesaka mtaalamu. Kwako Evarist.
Dunia kwa sasa inahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kusaidia kuepusha uchafuzi wa hewa unaosababishwa na matumizi ya mkaa, kuni au moto wa magogo. Hata hivyo, wataalamu wa afya duniani wanasema kwamba matumizi ya kuni ni hatari kwa afya. Nimefika katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando na kukutana na daktari bingwa magonjwa ya saratani ambaye pia ni mkuu wa idara ya saratani, Dr. Nestori Masalu.
Matumizi ya kuni katika upishi. Hii moshi inayotokea katika uchomaji wa miti. Sasa kwenye nyumba zile za mabibi zetu za nyasi zimefunikwa, alafu yeye anapika ndani, labda siku hiyo mvua inanyesha, ana mtoto mgongoni, hiyo moshi na yenyewe vile vile inaweza ikasababisha saratani hii ya mapafu.
Umezungumzia kwamba matumizi ya kuni. Mtu anaweza akajiuliza kwamba kuni inasababishaje, kwa sababu
Moshi wa kuni.
unasababishaje na una tofauti gani na wenyewe na sigara?
Moshi wa kuni, sigara ina kemikali kabisa ambayo inakwenda kwenye njia ya inayozunguka mapafu. Ikifika kwenye njia inayozunguka mapafu, inabadilisha vinasaba vya hiyo njia inayozunguka mapafu na kusababisha saratani. Chembe chembe zinaanza kugawanyika bila mpangilio kubwa kabisa, yani bila kupingika. Lakini kwenye moshi vile vile kuna moshi wa kuni sasa.
Moshi wa kuni kwa maana.
Kunakuwa na mapungufu ya oksijeni katika hizo chembe chembe zinazozunguka njia ya hewa. Yale mapungufu ya oksijeni yanasababisha zile chembe chembe zinatengeneza kitu kinaitwa cytokines. Ile cytokines baadaye zinagawanyika bila mpangilio.
Na kwa faida ya hiyo msikilizaji, hiyo neno psychosis ina maana gani?
Cytokines maana yake ni zile chembe chembe zikiwa na oxygen pungufu, zile chembe chembe hizo lining za hizo njia za mapafu zinatengeneza hiyo cytokine. Hiyo cytokine inatengeneza vitu ambavyo ni kama kemikali ambazo zitasababisha kubadilisha vile vinasaba vya hiyo njia ya hewa ziweze kuzaana bila mpangilio.
Na kwa wale ambao ni watumiaji wa kuni, hususan maeneo ya vijijini hakuna nishati safi sana, wale wafanye nini?
Wale nimeona hata rais anawashauri kwamba nimeona hata rais kaingilia kati hiyo kitu, anasema hapana, tuachane na kuni. Pamoja na mambo mengine na umaskini wetu, tuachane na kuni. Hicho tufanye hivyo basi. Au sijajua, siwezi kuwashauri watumie kuni mimi. Kama rais ameshasema tusitumie kuni. Tusitumie wasema nishati mbadala, si ndio? Watu wote wajaribu kutumia nishati mbadala. Kama kuni inatumika basi iwe nje.
Baadhi ya watu hususan katika familia zetu, ukisema kwamba ununue nishati safi inakugharimu kama si chini ya dola 9 hadi dola 8 hadi dola 10 ili kuweza, au dola 11 hadi 12 ili kuweza kupata ule mtungi wa gesi ambao ni mdogo, ambao kwa maisha ya kawaida mtu kutoa 12,000 inaweza ikawa ni ngumu.
Inakuwa ngumu ndio.
Sasa anapokuwa labda anapika afanye nini, hususan katika kipindi hiki ambacho bado ni
Mimi nafikiri kama inawezekana basi tufanye hizo shughuli tukiwa nje. Kwamba tufanye hizo shughuli tukiwa nje kuliko tukifanya hizo shughuli unapikia ndani ya kanyumba ambako ventilation au mzunguko wa hewa ni mdogo sana. Pale unapata maathiriko makubwa. Ule moshi utakufanya wewe ushindwe kupumua vizuri. Alafu zile kemikali zitashindwa kutoka kwenye mapafu yako.
Zile kemikali ndio zitakuletea matatizo ya saratani.
Unatibika?
Saratani ikipatikana hatua ya mwanzo inatibika, hatua ya kwanza na ya pili inatibika kwa upasuaji vizuri sana.
Asante sana Evarist Mapesa kwa mada hiyo kwa kina, lakini zaidi ya yote kwa Dr. Masado kwa ufafanuzi huo. Na sasa kama nilivyokuahidi, tunakuletea mashinani. Tunatumia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kumulika mwaka mmoja tangu kimbunga Denyo kipige mji wa Derna mashariki mwa Libya na vitongoji vyake na kuleta mvua kubwa kabisa ambayo ilisababisha mafuriko yaliyoua zaidi ya watu 5,000 na kuacha makovu hadi hivi sasa. Maelezo ya Hawa Abu Zakiba aliyempoteza baba yake katika mafuriko hayo yanatupatia taswira halisi ya makovu hayo.
Mpaka sasa sijaona uthibitisho wowote kwamba baba yangu amefariki dunia. Watu wananieleza kuwa amefariki, Mungu amrehemu. Lakini bado siamini kwa sababu sijapata ushahidi wa kifo chake. Natumaini bado yuko hai.
Pole sana Hawa kwa kumpoteza baba mzazi, na ni matumaini yetu kuwa WHO itaendelea kuwasaidia waathirika wa mafuriko huko nchini Libya ili kuhimili changamoto zilizojitokeza. Basi kufikia hapo la ziada sina, natamatisha jarida letu kwa siku hii ya leo, lakini nakusihi usikose kujiunga nasi tena katika jarida lingine la video siku ya Alhamis. Na kumbuka vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na kesho pia utapata jarida la redio. Lakini kwa sasa unaweza kurambaza kupitia wavuti wetu news.un.org/sw, kwenye chaneli yetu ya YouTube pamoja na X, rambaza HabarizaUN. Na unaweza kupakua HabarizaUN app yetu kupitia App Store na Play Store. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha, nasema asante sana na kwa heri kutoka hapa Marekani, Umoja wa Mataifa.